Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu hii ya Ngome ya Elimu, karibuni tena katika kipindi chetu hichi cha sunna za swala, na leo katika darsa yetu tutazungumzia sunna za swala katika Qiraatul Fatiha. Sunna za swala katika Qiraatu al-Fatiha. Kwa hiyo tuwe ni pamoja inshallah katika kufuatilia somo hili. Tukianza na suna ya kwanza miongoni mwa suna za Qiraatul Fatiha, kaunuha sirran fi sirriya wa jaharan fi jahriya, ni kule kuisoma kwa siri katika sehemu za siri na kuidhihirisha katika zile swala za kudhihirisha. Kwa hiyo mfano katika swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, humo tutaisoma kwa siri, na katika sala ya magharibi au swala ya isha pamoja na swala ya alfajiri, humu tunatakiwa tuidhihirishe. Kwa hiyo tudhihirishe katika sehemu za kudhihirisha na vile vile kuisoma kwa siri katika sehemu za siri kama ambavyo tumeelezea. Na jambo la pili katika suna za Qiraatul Fatiha, tadabbur. Watadabbur maanaha ni kule kuzingatia maana yake. Uzuri ni kusoma kile unachokisoma ukawa unajua unasema nini. Hili ni jambo lilokuwa bora kabisa. Kwa hiyo tunatakiwa tuzingatie yale maana ya maneno ambayo tunayasema. Walau ijmalan, hata kama ni kwa ujumla, si kwa aya kwa aya, basi angalau kwa uchache ujue kwa ujumla kwamba ile sura inazungumzia nini, basi angalau katika hali kama hiyo. Na jambo jingine katika suna hizi za swala, kaunuha mujawadan, ni kule kuisoma ile sura kwa vizuri. Manake uisome katika utaratibu uliowekwa, kwa ahkami zake, pahala pa kuvuta uvute, pahala pa kukaza ukaze. Kwa hiyo uisome kwa uzuri kama ambavyo inatakikana kulingana na zile sheria za ahkami tajwidi. Wakaunuha bila takalluf, vile vile jambo jingine ni kuisoma ile sura pasi na kulazimishwa. Kama tunavyojua kwamba mtu katika swala anatakiwa aingie kwa khushui, kwa unyenyekevu na utulivu wa nafsi. Kwa hiyo uisome ile sura katika hali ya kawaida, ukiwa katika utulivu, moyo umekunjuka, mswafi kabisa, isiwe unasoma kama kwamba unalazimishwa au unasoma kama kwamba kupitisha muda tu kwamba ndio hakuna budi wewe umetakiwa uswali, basi tena ndio unajilazimisha kule kusoma. Isiwe hivyo, kwa sababu hii ni ibada. Kila unapoifanya katika zile taratibu zake, basi ndo inakuwa bora zaidi. Kwa hiyo tujitahidi kwa hilo, kusoma katika hali ya utulivu pasi na kwamba tumelazimishwa. Vile vile katika suna nyingine miongoni mwa suna za Qiraatul Fatiha ni kule kuisoma katika hali iliyokuwa ya uzuri, yani wakaunuha bihusni lahja, yani kusoma kwa lahja zilizokuwa nzuri. Maanake labda tusitumie zile lugha zetu au vilahaja vyetu katika lugha zetu. Tutumie lahaja iliyokuwa nzuri, maanake isiendane na vilugha ambavyo vimo katika jamii zetu. Kwa hiyo vile vile tuisome kwa lahaja zilizokuwa nzuri. Hili vile vile ni miongoni mwa mambo ambayo yanasuniwa katika kusoma Suratu Al-Fatiha. Na vile vile jambo jingine, muhawalatu sidiki fiha, vile vile kujaribu kuhakikisha kwamba unayasadikisha yale ambayo unayasema, kwamba haya ambayo unayazungumza katika kisomo hichi cha Qiraatul Fatiha, basi uyasadikishe, ujaribu yani moyo wako kufanya kwamba uwe unayasadiki yale ambayo unayasema. Lakini vile vile katika jambo jingine ambalo ni sunna katika Qiraatul Fatiha, anasema walwaqfu fi mawadhi alwaqfi, ni kule kusimama katika sehemu ambazo zinatakiwa kusimama. Kwa sababu sura kisomo hichi kina utaratibu wake. Kuna maeneo yamewekwa kwa ajili ya kusimama na kuvuta pumzi, na kuna maeneo hautakiwi wewe kusimama katika maeneo hayo. Kwa hiyo yule mwenye kusoma ahakikishe kwamba analifahamu hilo, kwamba sehemu anayosimama ni ile sehemu ambayo inastahiki kweli kusimama, na sio asimame tu popote pale. Asimame katika sehemu ambayo inatakiwa kusimama, kwa sababu katika kusoma kuna pumzi unatakiwa uvute. Kwa hiyo zile sehemu zimewekwa makusudi wakati mwingine kwa ajili ya kukusaidia wewe kupumua. Pengine aya ni ndefu, basi upumue. Kwa hiyo hata katika hii Suratul Fatiha usimame katika maeneo ambayo kwamba unatakiwa usimame, na sio sehemu ambayo hutakiwi kusimama wewe ukasimama. Kwa hiyo inshallah kwa leo tutaishia hapo katika suna za swala katika Qiraatu Al-Fatiha, na tukumbuke kwamba hii leo ni darsa yetu ya tano. Kwa hiyo inshallah tujitahidi kutekeleza mambo haya ya sunna, kwa sababu mambo ya sunna ni yenye kuzidisha fadhila katika ile swala ya mtu, na Mtume amehimiza sana kushikamana na hizi sunna ili tuweze kupata daraja ya juu katika ibada zetu. Kwa hiyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe yale mema tuyafuate na yale mabaya tuyawache. Wa ilahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.